A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea katika kipindi chetu cha Asiratu Nabawiyya Sharifa cha Sheikh wetu Ismail bin Nasr bin Said Al-Aufi katika kitabu chetu cha Asiratu Nabawiyya Sharifa. Na darasa 22 leo tunaendelea kwamba tumejua tayari kwamba Abu Talib ametoka na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Abu Talib tayari anatuambia kwamba yeye hawezi kumwacha mtume wala mtume naye hawezi kumwacha ami yake kwa sababu ya mapenzi. Tayari wameshapendana mtu na ami yake. Kwa hiyo Abu Talib alikuwa anamlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaidi ya wanawe au kama wanawe. Kwa hiyo katika safari yao wakatoka, Abu Talib hajakuwa yuko na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo tunaendelea ndani ya safari yao, kuna tukio ambalo limewakuta, akaamua sasa Abu Talib arudi Maka, yeye na mtoto yatima ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tukio gani hilo? Tusikilize, tutalijua. Sasa mtoto yatima Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na ami yake ndani ya safari walikuwa wanaelekea Sham. Kwa hiyo ndani ya safari yao ile wakafika sehemu ambayo inaitwa Busra. Walipofika sehemu ile, istawqafahum ar-rajulu rahib, kuna mtu ambaye ni rahib. Rahib manake ni padri au askofu wa kinaswara au ahlul kitabu tunasema. Huyu bana akawasimamisha, akawaambia bana simameni. Jina lake huyu askofu ni Bahira. Bahira akawasimamisha akawaambia simameni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na grupu lake pamoja na ami yake Abdul Muttalib wakasimama. Waliposimama, huyu rahib ambaye ni Bahira ambaye ndio huyu askofu alikuwa ana ilmu ya ahlul kitab, anajua yani kuna mambo kwamba yati min ba'di ismuhu Ahmad, yani tayari washabainishiwa toka katika kitabu chao kwamba atakuja baada yake mtume anaitwa Ahmad, atakuwa na sifa hii na sifa hii na sifa hii. Kwa hiyo rahib huyu tayari akawa ameona kitu yani katika zile alama ambazo zimekuja ndani ya kitabu chao, akawa tayari yeye nyingine ashaziona. Miongoni mwa alama hizo aliona ghamama tu, aliona wingu linamfunika au linafunika ule msafara ambao yuko mtume pamoja na ule msafara wenyewe, ambao msafara wenyewe ulikuwa ukifunikwa na wingu. Wingu lile linafunika kwa sababu ya kuwepo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika sifa nyingine ambayo ameiona yeye na imetajwa kwenye kitabu chao kule, ilikuwa ni sifa ya anaona kwamba matawi yale ya miti yanamuelekeza, yanaelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafikie wapi, akakae wapi, matawi yote yanaelekeza. Maana ni sharaf Allah ambaye amempa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu Bahira alipoona hivi akasema acha awasimamishe. Akawasimamisha, kisha akawaambia watu wake wamuandalie chakula Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamuandalie chakula ile group ambalo limekuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa tutakuja kuendelea badala ya kufanya hivyo akawaandalia vipi na ikatokea nini. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يديه.